Mashabiki wa Yanga wanazidi kuongezeka kila siku katika masuala ya michezo. Kwa sasa klabu ya Yanga inazidi kupata wanachama wapya pamoja na mashabiki hii inatokana na timu hiyo kufanya vizuri na kuwa na vitu mbalimbali vinavyowavutia watu mbalimbali kama vile baadhi ya mastaa wa mziki, waigizaji pamoja na wanamitindo, ambapo safari hii baada ya Hamisa Mobetto ambaye aliweza kuvalishwa jezi rasmi ya klabu ya Yanga na kuikacha Simba. Safari hii imekuja kwa mwanadada Official naye, ambapo naye safari hii ameonekana akiwa amevalia jezi ya Yanga ambayo ni third kit, yani uzi wa ziada ambao una rangi ya nyeusi, ambapo wimbi hilo limekuja baada ya klabu ya Yanga kuweza kufanya vizuri kwa misimu takriban mitatu ambayo wameweza kushiriki mashindano mbalimbali hapa Tanzania na nje ya Tanzania, ambapo katika hayo yote ameweza kuwavutia waigizaji hao na mastaa kibao hapa Tanzania kuweza kujiunga na klabu hiyo. Ikumbuke kwamba mastaa walio wengi ambao wanajiunga kwa sasa ni wale ambao walitoka kwenye vilabu ya klabu ya Simba ambao kwa sasa wameweza kujiunga na klabu hiyo kutokana na vitu vingi ambavyo vinawavutia waweze kujiunga. Klabu ya Yanga imeweza kwa miaka mitatu imeweza kufika robo finali kombe la shirikisho, imeweza kufika finali kombe la shirikisho, lakini imeweza kufika robo finali klabu bingwa barani Afrika, huku ikiwa imetoa taji mara tatu la NBC Premier League na kufanya kuwa ni timu ambayo ina mataji mengi mpaka saa hizi, huku ikiwa imetimiza sasa mataji 30 tangu ilipoanzishwa ligi ya NBC Premier League. Hivyo imefanya mashabiki wengi na wapenzi wa timu hiyo waweze kujiunga na timu hiyo, huku wadada wengi ndio wakiwa wanavutiwa zaidi na uzi wa Yanga ambao wengi wakivaa unawapendeza zaidi zaidi, hivyo na kufanya kwamba klabu ya Yanga huenda ikawa inaongoza kwa kuwa na wapenzi na mashabiki wengi wa klabu hiyo ambao wanavutiwa na vitu ambavyo klabu hiyo inafanya ambavyo ni vinavutia zaidi na kuonesha weledi katika kuendesha mambo yake. Endelea kufuatilia ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka.